In the book of Ephesians 6:12, maandiko inatuambia we don't wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Usifikiri ati ni vita, ati hii vita inakuwaga tu kidogo. Inakuwaga vita. Lakini kama kuna Mungu mbinguni anayepigana vita zake, anaye nguvu, yeye ndiye anatushika mkono. Yeye ndiye anafanya tuende level by level by level. Na wacheni niwaambie, the higher the level, the higher the devil. Wakati unaendelea kupanda juu, kwa sababu hii kanisa najua tunaendelea kupanda juu, ndio mashetani inajigorokia sana, kwa sababu mmeanza kupanda juu. Inaachiliwa sasa ile iko juu. Lakini sisi hatuogopi. We have God. He who is in us is greater than he who is in the world. Haijalishi wanaachilia nini ama wanaachilia magani, lakini he who is in us is greater than he who is in the world. We have God. Na yule Mungu aliye ndani yako ni mkubwa, hatawezwa. Hakuna wakati atawaiwezwa. Usiwahi kuwa na uoga. Be ready to move to that other level. Hatukai tu hapa chini, lazima tuende to another level. Shetani apende asipende, kwa sababu Mungu ako na uwezo na hakuna jambo linashinda Mungu. Our God is well able. Wakati unaanza kuonekana ni kana kwamba mbegu yako imechipuka, umeingia kwa ushering, umeingia kwa praise team, shetani na watoto wake wanaamua huyu tutamfrustrate, tutamwangusha. Oh my God. Oh my God. Anakuja na watoto wake na guka, wanakuja wamebebana, wanakuja wanakuingilia. Wacha nikwambie, don't give up. Usikufe moyo, endelea kwa hiyo praise team, endelea kwa hiyo ushering, endelea kwa hiyo huduma. Pastor John, endelea kwa hiyo huduma, kwa sababu hapo ndio Mungu atakubariki. Mr. Chairman, endelea. Endelea. Kwa sababu shetani akiona unainuka kidogo ndio anajaribu ndio vita zinakuwa mingi. Unaona finances, magonjwa, nini, vita zinaanza kuamka. Lakini wacheni niwaambie, we have a God in heaven that we serve. Mwenye anabeba vita zetu siku ya leo. Mwenye amesema kutoka leo hautapigana vita tena. Kama umekuwa kwa vita ya finances, kwa sababu umekuwa ukitoka kwa partners, na yeye shetani anasema sasa finances hautapata, kutoka leo hiyo vita Mungu anaipigana. Mungu anapigana hizo vita. Hizo vita za magonjwa, vita za jamii. Wengine hata hawaongeleshi, hawaendagi kwao nyumbani kwa sababu waliokoka. Kwa sababu wakati uliokoka maroho ya kwenu ikasema huku hakuokokangwi, huku gutihonokagwo. Sasa unaanzia vita inaanzia hapo. Wacheni niwaambie, there is God in heaven. Nataka tusome in the book of Numbers. The book of Numbers 22. Numbers 22. Ukisoma in the book of Numbers 20, 22, 23 and 24. Kwanza tuwekee verse 12. Hii maandiko inasema about Balak and Balaam. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanaingia pale Moab, lakini yule king of Moab, huyu Balaki, akasema naita Balaamu akuje awalaani. Wacheni niwaambie, Mungu alikuwa ananiambia vita ni mingi ambazo zinapangwa bila sisi kujua, lakini it's only God who knows. Can you imagine? Balak alikuwa anaita Balaam aende akalaani wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli hawakuwa aware kuna mambo inaendelea. Hawakuwa aware kuna mambo inapikwa. Imagine that is what the devil does kwa maisha yako. Anajaribu watu wakuja wakulaani, analeta watu wakuja wakulaani, analeta watu wakuja wakufrustrate without your knowledge.
Bila wewe kujua. But let me tell you, whoever is blessed can never be cursed. Aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Ugai amenijega. Aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Wewe umebarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. But God said to Balaam, do not go with them. You must not put a curse on those people because they are blessed. Oh my God. If you are blessed, say a good amen. Pigia huyu Bwana Yesu makofi mazuri. Wakati adui anachora chora pale chini, anapanga panga, wanaitana mikutano, wanasema vile watakuangusha, wanasema vile watakuweka chini. Oh my God. Na yeye Mungu na yeye anasema, you cannot curse whom I have blessed, even if you try. Huwezi laani mwenye Mungu amebariki. You cannot, because we are a chosen generation. Sisi tumechaguliwa na Mungu. Wakati Balaamu aliitwa na Balaki, akaitwa mara ya kwanza ikashindikana, akaitwa mara ya pili ikashindikana, akaitwa mara ya tatu. Oh my God. Lakini Mungu alikuwa anafanya kazi. Roho wa Mungu, nguvu za Mungu zilikuwa zinafanya kazi. You can imagine. I know you know about that story of Balaam and Balak. Boni utatupatia 22 to 28. Numbers 22, verse 22 to 28. Then the angel of the Lord. Hapa ndio pananifurahishaga sana, kwa sababu hapa ndio message yangu iko. Vile Mungu alinenea, aliachilia malaika. Oh my God. Then the angel of the Lord moved on ahead and stood in a narrow place where there was no room to turn, either to the right or to the left. Tuendelee. When the donkey saw the angel of the Lord, she lay down under Balaam, and he was angry and beat her with his staff. Then the Lord opened donkey's mouth, and she said, what have you done? What have I done to you to make you beat me these 3 times? Wacheni niwaambie, hapa ndio message yangu iko. Mungu alikuwa ananenea ananiambia, yule malaika wakati Balaamu ali insist kwa akawa ati ataenda pale, ameitwa na Balaki, anaenda tu, Mungu anamkataza. Lakini ilifika mahali Mungu akaona sasa huyu nitatumia malaika wangu aliye na upanga, akazuilia huyu punda wake. Hey. And God was telling me, huyu malaika ndiye Mungu anaachilia siku ya leo kwa wale wote ambao wanakutakia mabaya, wanazuiliwa na malaika na upanga. Wale wote ambao wanaenda kwa waganga, wakirudi wanazuiliwa na malaika na upanga. Huyu malaika siku ya leo ndiye Mungu anaachilia, ambaye alizuilia punda ya Balaamu. Oh my God, pigia Bwana Yesu makofi mazuri kama unapiga makofi. Mungu hakuna jambo linamshinda, ako na solution. Hata wakiendelea, wakijaribu kung'ang'ana na Mungu, wakijaribu kubishana, Mungu ako na solution. God has his own solution. Aliachilia malaika. Walikuwa wanapangiwa bila kujua, bila wao kujua ati kuna mambo inapangwa, inapikwa, inapikwa, inapikwa. Watu wanaenda kwa hoteli, wanakupikia, wanapika mabaya, wanakusengenya, wanaachilia. Lakini Mungu wako na yeye ni nani? Wakati wanaenda kukurushia, anaachilia malaika aliye na upanga, anawazuia wote. Wewe unabarikiwa wakikuangalia. Oh my God. Huyu malaika siku ya leo Mungu alikuwa ananiambia, namaliza vita Vita zinaisha kwa sababu watu wangu wamepigana sana, watu wangu wamepigwa sana. Kutoka siku ya leo, I am doing a total deliverance. Total deliverance. Kama vile Balaamu hangeongea wakati aliona malaika wa Mungu ako hapa mbele yake, ako na upanga, punda amelala chini, na Balaamu hata hakuwa anajua. Mungu alimfungua tu macho, akaona hapa kuna malaika ako na upanga, kwa sababu Mungu alikuwa ame take over the battle. God had taken over the battle. Siku ya leo ukitoka hapa, toka ukijua ya kwamba malaika aliyeachiliwa kuzuilia Balaamu asilaani wana wa Israeli, nimetoka hapa kama ameachiliwa. Wanaoniendea kwa waganga wajue nimetoka hapa kama malaika ameachiliwa. Wanaonitakia downfall wajue siku ya leo nimetoka hapa kama malaika ameachiliwa, na sasa watazuiliwa. Yeye ndiye atawazuilia. Mimi nitaendelea na injili, nikiendelea kuangalia msalaba. Oh my God. Bishop, tuendelee na injili. Malaika wa upanga ameachiliwa, na yeye ndiye anapigana vita. Mahali umekuwa kupigana, usipigane tena. Don't fight again. Usipigane tena. Achia Mungu. Leave it to God. Because God is well able. Hakuna jambo linamshinda Mungu. In the book of Acts, 12, no, Acts 23 verse 12. Kuna watu hapo walikuwa wamepanga kumuua Paulo. Walikuwa wamepanga kumuua Paul. Na wakasema, can you imagine? Aki watu wanaga. Hey. Wakasema hatukuli na hatukunywi kama hatujaua Paul. Can you imagine who was Paul? Lakini people were daring to kill him. Walikuwa wanajaribu kumuua. Na wanasema hatukuli kitu, hatukunywi kitu mpaka tuue Paul. Na Biblia inatuambia there were more than 40. Walikuwa more, hawakuwa wawili. Mikutano inafanyagwa na watu wengi. Wenye wanakutakia mabaya ni wengi, hata kushinda wenye wanakutakia mazuri. Lakini wacha niwaambie, ukisoma hapo chini utaona vile Mungu alipigana hiyo vita. Paulo hakuuliwa. Imagine alikuwa anauliwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hey, oh my God. Kazi ya Mungu lazima tufanye. Whether the devil likes it or not. And let the devil hear and hear us clear that we must work for God. Haijalishi nani anatumiwa, lakini lazima tufanye kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu wako ameachilia malaika wa upanga, mwenye atawazuilia, mwenye atawastop. In Jesus' mighty name. We thank God, we thank God. In the book of 2 Samuel 3 verse 1, wakati kulikuwa na vita katika nyumba ya Daudi na nyumba ya Saul, the Bible tells us the house of David became stronger and stronger, but the house of Saul became weaker and weaker and weaker. May God make your enemies become weaker and weaker and weaker. Wanaopigana na wewe na jamii yako, wanaopigana na huduma yako, wanaopigana na maisha yako, wanaopigana na familia yako, may God make them like the house of Saul. May they be weaker and weaker and weaker. Na Mungu akufanye stronger and stronger and stronger. Kwa sababu Mungu ako na nguvu. Hakuna jambo linamshinda Mungu. He, wachani niwaambie. Kwanza kwa huduma, I think ndio vita iko mingi. Kwa sababu shetani kuna wale watu hana haja, hana shida na wao. Lakini kuna wale watu anaona wamesimama, anajaribu kuwapiga vita, kuwaangusha. Kuwapiga vita, kuwaangusha. Lakini I have come to encourage you. Be strong and courageous, because God has taken over the battle and you must overcome. You must overcome because of the power of the Lord. Siku ingine Kuna rafiki yangu Reverend, a reverend friend of mine. Tulikuwa kwake na bishop siku ingine, akina Mr. Waithaka chairman. Huyu reverend amepitishiwa vita na ni reverend, anahubiri injili ya Mungu. Ile vita huyo mama amepitishiwa na shetani kwa sababu ya huduma. Bishop anajua hiyo mambo. Siku moja bwana yake alikufa. Alipita vita, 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 bwana yake akapasi. Wakati bwana yake alikufa, can you imagine? Watu wanapata guts. Sijui kama ni shetani mwenyewe anateremka ama ni nani. Watu wanapata guts ya kwenda kutoa msalaba kwa kaburi, wanakuja wanamwekea pale kwa mlango, wanaipanda hapo. Akiamka asubuhi anapata msalaba ya bwana yake hapo. Is that not the devil? Sio ni shetani mwenyewe? Na saa hiyo wamechukua mchanga ya kaburi, wakazingira nyumba yake na mchanga. Wakazunguka nyumba yake na ile mchanga ya kaburi. Alafu hapa kwa mlango wakapanda hiyo msalaba hapo kwa mlango. Akiamka kwenda kufungua mlango hivi, anapata msalaba imepandwa hapa kwa mlango yake nje. Na ni reverend. Wacheni niwaambie, shetani anajaribu kupigana na watu. Na hata akiwa reverend hivyo, mtoto wake akagoroka, msichana wake. Lakini kwa sasa nashukuru Mungu kwa sababu huyo mtoto saa hii ako sawa na ako kazi. Kwa sababu ya Mungu. Mungu alimponya. Kutoka tuliomba na Mungu akaponya huyo mtoto. Na nikaambia bishop, bishop akamuombea. Na kutoka saa hii ananiambia amepigana vita, amepigana. Lakini wacha nikwambie, saa hii Mungu amempatia ushindi. Kwa sababu Mungu ndiye mwenye ushindi. Vita wacha nikwambie ziko. Vita ziko. Lakini what God has said, he is taking over the battle. Haijalishi wanapigana vita gani, haijalishi wanatumia mbinu gani, haijalishi wanaenda kwa kafuele wapi. Lakini Mungu anapigana vita. God has taken over the battles. God has taken over the battles. Pigieni huyu Bwana makofi mazuri. Kwa sababu anatuambia sisi hatutapigana tena. Sisi hakuna kupigana tena. Mungu akisema amesema, na akiamua ameamua. Luke 8:37 inasema we are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi. Na vile maandiko inasema, that is exactly what God says. Sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. Kwanza kanisa ya Holiness. Sisi ni zaidi ya washindi. Tutaenda mbali. Mambo makubwa yatatendeka. Wale wamezuilia magari yako wataachilia. Wale wamezuilia mashamba yako wataachilia. Wale wamezuilia baraka yako siku ya leo lazima wataachilia. Wale ambao wanakugoga kwa huduma, wanakuweka chini, saa hii lazima watadili na Mungu kwa sababu wameachilia malaika wa upanga. Kazi yake lazima itaendelea. Kazi ya Mungu lazima itaendelea. It doesn't matter atatumia njia gani, lakini Mungu atatenda. Mungu atatenda. God can even give people because of you. Hivyo ndivyo niliwaambia. Wacha watu wacheze na Mungu. Wacheze na wewe ukiwa na huduma. Wacheze na wewe ukiwa umechaguliwa na Mungu. Wanacheza na moto. They are playing with fire. Kwa sababu God is a consuming fire. Mungu ni moto unaowaka. Let us be courageous. God has not given us the spirit of fear. He has given us the spirit of power and love and sound mind. Hajatupea roho ya uoga. We are going to march forward and leave every battle to God. And God will fight all the battles. Tutiragoagũa. Wakati niliambia shetani nikamwambia, nĩndagũcanũka na ndiragũagũa na ndiracoka thutha. Nilikuwa nimemchanuka na nilikuwa nimejua zile tactics anatumia, na nikasema hata ukuja na njia gani, Mimi nitasimama na nitaendelea na injili. Hayo mengine mimi naachia Mungu. Let God deal with the others. I am focused, and anajua focus yangu. It is serving God and serving Christ and preaching Christ crucified. Kuangalia msalaba. Hakuna kitu ingine. Kuangalia msalaba. Wakati shetani analeta tu vita twingine hapa, tu vita twingine kwa maisha yako, shetani anataka uconcentrate na vita ndio usahau na Mungu. Hebu tumwambie, we are not concentrating with the battles. We are concentrating with God. We are concentrating with the cross. Battles ziko na mwenye ata concentrate nazo, anaitwa Mungu. Amen. He, nimwalikira muno. Pigiani huyu Bwana makofi mazuri. Leo lazima apigane vita zako. Wewe ambaye umekuwa na vita za kijamii, umekuwa na vita za marriage yako, za ndoa yako, umekuwa na vita za kazini kwako, umekuwa na vita za kihuduma, siku ya leo God is setting you free. Nilikuja hapa asubuhi kwa sababu Mungu alikuwa amenipatia hii message ya kwamba is taking over the battle. Nilianza kugojeka asubuhi. Nikasikia kichwa imeniuma sana. Mpaka nikaita mzee nikamuuliza, ni nani nitatuma dawa? Kwa sababu nasikia hata siwezi simama kwa madhabahu. Kwa sababu Mungu alikuwa anapigana na hiyo message. Nikaenda kwa bishop. Nikamwambia nataka uniwekelee mikono kwa sababu vile nasikia kichwa, nataka uniwekelee mikono. Bishop akaniambia ni kwa sababu Mungu anajua venye atadeliver watu. That is the word of knowledge. Na akaniekelea mikono na kichwa ikawacha. Na saa hizi niko hapa. Kwa hivyo kila kifungo, hata mimi shetani alikuwa anajaribu kunifunga ndio nisihubiri. Alikuwa ananiletea kakichwa ndio nisiseme hivi vile Mungu amenena. Lakini kila kifungo, kama saa hii nimesimama hapa kichwa iliwacha, hiyo kitu iliniondokea. Hata wewe kila kifungo ambayo umefungwa siku ya leo unaondolewa na Mungu. Mungu anakuondolea kila kifungo. Haijalishi imekaa wakati for how long. Haijalishi umesumbuka miaka mingapi. Haijalishi I thank God because of Pastor Ben vile amehubiri hapa. Na vile aliomba. Ali release the power of God. Na akasema haijalishi umeng'ang'ana miaka mingapi. It is the same message that I am preaching. Haijalishi umekaa miaka mingapi na hiyo shida. Haijalishi hiyo vita umepigana miaka mingapi. But God is in control of everything. Na sio peke yake, hata kwa watoto wetu. Zile vita wanapitia, zile shetani, unajua saa ingine akiona hakuoni anajaribu kuingia kwa watoto. Lakini tuna Mungu vita zote zetu, za watoto wetu, za ndoa zetu, za marriage zetu, za kazini kwetu, kila vita tunaachia Mungu na Mungu atapigana. Kila mtu najua unajaribu kufikiria ile vita unapitia. Na najua kila mtu ako na vita yenye anapitia. Lakini kutoka siku ya leo nataka kutangaza ya kwamba vita imefika mwisho. Vita imefika mwisho. Vita imefika mwisho. God has taken over. God has taken over every battle in your life. God has taken over. Vita imefika mwisho. Haupigani tena. Mwenye vita ame take over. Malaika ameachiliwa. Wacha sasa wakacheze na wewe waone. Mwe malaika wa vita, malaika wa upanga wa kuwazuilia ameachiliwa kwako. Mwenye anataka kumalizwa sasa akaendelea na vita. Akaendelea kukupiga vita. Kwa sababu wale wameamini ati wametoka hapa kama malaika ameachiliwa. Usikuwe na kitu kingine. Ujue malaika ameachiliwa. Mahali walikuwa naenda kuniangusha, wao ndio watapigwa vita. Vita itawarudia. Kwa sababu Mungu akisema amesema. Ukiangalia hapo wakati Balaam aliendelea, Balaki aliendelea kuinsist. Balaam alimwambia, God is not a man that he should lie. Mungu si binadamu adanganye. Vile amesema wamebarikiwa, wamebarikiwa. Vile amesema hawawezi laaniwa, hawawezi laaniwa. God is not a man that he should lie. Kwa hivyo vile Mungu amekunenea siku ya leo, vile amenena akasema vita imekwisha. Ati wakati unaenda kupanda to another level, vita ndio hizo zinakuja zinakurudisha. Wakati unaenda kufanya harusi kama hii ya Mutuma, vita zinaamka. Wakati unaenda kufungua kabiashara, vita zinaamka. Kwani shetani anataka aje na sisi? We don't belong to him. Let him know we belong to our God. Na Mungu anatutakia mema. Mungu anatutakia mema. Kwa hivyo ushindi ni wetu. Upokee ushindi siku ya leo. Na hakuna kitu kingine, ni ushindi na ushindi na ushindi. Celebrate our God. Our God is well able. Our God has done it for us. Leo usiku nikimalizia, I have 5 minutes. Leo usiku nikiamkia asubuhi, nikiamka, nilikuwa naambia my husband asubuhi, Mungu akaninenea tena usiku leo nikiamka. I thank God kwa sababu zile mambo naongeaga mimi sio mimi najiambia. Mungu ananineneaga kwanza kama nimelala, sana sana kama nimelala. Na wakati nilikuwa nimelala, niliona malaika ameachiliwa na baraka apelekee mtu mahali kwa boma fulani. Lakini malaika wakati alifika hiyo kwa boma, alipita hiyo boma akaingia kwa hiyo boma ingine next. Unajua vile niliambiwa after malaika ameingia kwa boma ingine? Eh? Diverted blessing. Nikasikia sauti imeniambia diverted blessings. Kuna baraka zako zimeachiliwa lakini zilikuwa diverted. Unapata baraka zako zilikuwa zikufikie lakini zimeenda kwa mtu mwingine. Mungu alikuwa ananiambia siku ya leo, let us claim back our blessings. Kwa sababu God has released our blessings. Mungu akipigana vita anaachilia baraka. Sio vita tu anapigana. Baraka yoyote ambayo ilikuwa inaelekezwa kwako ikakuwa diverted, you have to claim it back today. You have to claim it back today. Kwa sababu kuna vile baraka zinakuwa diverted. So siku ya leo ile gari yako ilikuwa diverted ikakosa kukufikia. Can you claim it back? Ambia Mungu, I have to claim back every blessing that has been diverted from me. Claim it back. Kwa sababu zile vita zimepiganwa. Mungu amechukua vita na anapigana vita zote. Leo najua watu watatoka hapa wamebarikiwa. Watu watatoka hapa wamebarikiwa zaidi. Watu watatoka hapa bila uoga. Because fear belongs to the devil. Uoga ni wa shetani. Sisi hatuna uoga. Let them know. Hatuna uoga. Kwanza mimi kwangu, mimi sinanga uoga na injili ya Mungu. Na sitawahi pata uoga. Kama yule Mungu nina preach ako hai. Na yeye ndiye ameweka hao maadui hai. Akisema ni kuwaondoa, it is just a second. Oh my God. Sitawahi kosa kutazamia msalaba. May God have mercy. May God continue fighting for us. May God bless us. May God be with us. Because he's our God. Nataka kumalizia na wimbo mmoja unasema tukisimama ndio ni invite our bishop akuje atumalizie. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day. This is my story.
Ciothe.